Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato ipo kwenye mpango wa kuwa na aina tano ya wanyama wakubwa kwa kuwarejesha wanyama aina ya faru ambao walikuwa wakipatikana kwenye hifadhi hiyo katika miaka ya 1990. Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato ni miongoni mwa hifadhi changa iliyoanzishwa mwaka 2019 ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 4707, ambapo mamlaka zinasema kuwa zipo kwenye harakati ya kuleta faru weupe wasiopungua 20 kutoka nchini Afrika Kusini ili kusaidia kuimarisha zaidi shughuli za utalii. Mhifadhi mwandamizi wa Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato Gregory Ntibani katika mahojiano na waandishi wa habari amesema kupatikana kwa faru weupe kwenye hifadhi hiyo kutaimarisha idadi kubwa ya wanyama watano ambao ni tembo, nyati, chui na simba, hivyo kuzidi kuongeza kiwango cha watalii watakaotembelea hifadhi hiyo.
Na big five ya hapa inakamilishwa na faru, na faru weupe. Faru ambao zamani walikuwepo hapa lakini baadaye wakatoweka kutokana na uharibifu uliokuwepo kwa siku za nyuma. Lakini sasa hali imerudi, imekuwa nzuri. Tuna imani hao faru wakirudi itakuwa ni kivutio kingine cha juu kabisa katika hifadhi hii ya Burigi Chato. Tunategemea kwamba na hii mandhari na utunzaji uliopo, kiwango cha ujangili kimeshuka, kiwango cha mifugo wanaoingizwa hifadhini ni sawasawa hakuna. Kwa hiyo tuna imani itakuwa ni eneo zuri kabisa ambalo wanyama wote wataishi kwa amani, na hapo na utalii utaongezeka, hasa hasa tukikumbuka na kumsupport Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kutangaza hifadhi hizi za Tanzania. Na sasa majibu yake tumeanza kuyaona, wageni wameanza kuongezeka, sio kama vile mwanzo. Kwa hiyo kuongezeka kwa utalii na vile vile na uhifadhi utakuwa wa juu. Utalii naweza nikasema hasa kwa wageni wa nje, nikiangalia kwenye kota hii naweza nikasema wageni wamekwenda kwa kiwango karibia asilimia 75 la ongezeko ambalo hatukuwa nalo. Tukumbuke kwamba hifadhi hii mwanzoni ilikuwa ni eneo la uwindaji kabla haijawa hifadhi ya taifa. Kwa hiyo wawindaji walikuwa wanakuja ni wachache. Kwa hiyo hifadhi haikujulikana vizuri, lakini baada ya sasa ya kuanza ya kuitangaza na imeshakuwa hifadhi hasa kupitia Royal Tour, idadi ya wageni imeongezeka na imefika kwenye asilimia 75, na tunategemea wageni wataongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kipindi hiki cha mwezi wa 12 na siku zinazokuja.
Katika jitihada za kuendelea kuimarisha miundombinu ya hifadhi hiyo, zaidi ya shilingi milioni 392 zimetumika kutoka kwenye mfuko wa Uviko 19 katika ujenzi wa kituo cha kisasa cha taarifa kwa wageni ambao kitabeba taarifa mbalimbali za hifadhi hiyo pamoja na hifadhi nyingine nchini.
Jengo hili limegharimu shilingi milioni 392 laki nane themanini na mbili na mia mbili ishirini na saba pesa za Kitanzania. Kwa hiyo ni jengo kubwa, jengo zuri ambalo litakuwa ni kitovu cha kutangaza hifadhi ya Burigi Chato na vile vile hifadhi nyingine za Tanzania. Jengo hili litakuwa na mambo kadhaa. Kwanza kabisa ni kituo cha kupata habari za hifadhi ya Burigi Chato na habari za hifadhi na vile vile habari za Tanzania. Tunaelewa kwamba hapa tuko jirani na nchi ya Uganda, Rwanda, Burundi na wakati mwingine wenzetu wa Kenya wanapita hapa. Kwa hiyo eneo hili ni eneo la kuweza kupata habari na litachangia kuongeza pato. Ukiachia kupata habari, vile vile ni eneo la kujifunza. Kutakuwepo na maelekezo na maelezo mbalimbali ambayo itakuwa ni manufaa kwa watu wanaojifunza, hasa wanafunzi na watu wengine wanaotaka kujua mambo ya hifadhi. Nitoe shukurani za dhati kwa niaba yangu na kwa niaba ya shirika zima kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi ya kipekee ya kutoa pesa hii kwa Kuhakikisha kwamba jengo hili linajengwa.
Ni mhifadhi, ni askari ambaye shughuli zetu ni ulinzi wa hifadhi hii, na ulinzi huu tunaofanya katika eneo ambalo linahusisha maeneo makubwa ambayo yanaanzia Ziwa Victoria mpaka mpaka wa Burundi, wa Rwanda. Hapo katikati kuna maziwa mengi ambayo yanafikia takriban matano. Kuna wanyama wengi wa kutosha ambao tunapofanya ulinzi huo ni kuhakikisha rasilimali zetu hazipotei na pia ni kuonyesha juhudi za rais wetu Samia Suluhu Hassan kufanya wanyama wetu waendelee kuwepo, na kazi hiyo tunaifanya kwa ujasiri na uaminifu.